Agadi.
Kwa nini mmekaa hivi? I mentored you. Praise and worship. I mentored. I mentored. I mentored you. Sasa Kidusi, unastahili kukaa na watu kama mimi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Commandment ya pili ni do not make idols. Do not make what? Do not make nini? Worship. Pigeni makofi. I'm a correct teacher. Ubariki.
Hujambo msikilizaji, na tumeweza kumpata Bwana Noah ambaye pia ni mnenaji wa mkutano huu mkubwa wa mission ambayo tumekuja hapa Majimbo, na bila shaka ukimwona ameweza kung'aa kweli kweli, akiwa tayari kuenenda katika kazi ya kutafsiri. Tumekuona kweli umeng'ara, unang'aa kweli. Sijui matarajio yako kuhusu mkutano wetu wa siku ya leo ni upi?
Matarajio yangu ni makubwa sana. Jambo la kwanza nashukuru Mungu. Kumekuwa na mfua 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 hivi, lakini wakati tumeshuka mahali hapa, kwanza tukachapa kitu inaitwa prayer walk. Kwanza tulikuwa tunauliza Mungu ashike mawingu and the heavens automatically has been held up. So we are expecting that as we get into the field, as we evangelize the word, that God is going to draw men to himself and is going to transform the lives of many.
How were you feeling back in school when other people were in Embu?
We are just feeling a bit anxious.
Yeah?
We were really expectant to return to this place, to come and minister.
Yeah. Yeah. Yeah.
We never knew what was really happening.
Yeah.
We saw that there was victory.
Yeah.
We knew that there was victory.
Yeah.
But we thank God that we are here.
Oh, we thank God. We know time is really not on our side, but we believe that you're going to have a great job and a great time in this place. And I know you're among the few groups that have just been privileged to minister and to share the gospel of God. We thank you guys. We wish you all the best as you do greatness. God bless you so much.
God bless you.
Yeah. Hawa vijana tayari wako tayari kuelekea kazini na kufanya kazi iliyowaleta hapa. Maana kisa muhimu ama jambo muhimu lililoleta eneo hili la Embu ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linahubiriwa kwa umakini. Hapa hapa hivi nataka kuongea na wawili watatu nione kama kweli wako tayari, kwa sababu nimeona mchungaji akiwawekelea mikono. Hiyo ni kumaanisha kwamba amewapa baraka. Ndugu yangu, waonaje kuhusu leo?
Yeah. Leo tumeamka vizuri, tumekula, tumeshiba and we are ready to do everything that God has commissioned us to do. We are ready for anything. We are ready to conquer the devil today with the power of the Holy Ghost.
Labda maybe ningependa uweze kunieleza maneno mawili matatu ambayo labda unatarajia mnapotoka mkielekea kule sehemu ambayo mnaenda, ambayo sijui ni sehemu ipi ambayo mnaelekea siku ya leo.
Jambo moja tunangojea kuona Mungu akitembea nasi. Kwa hizo mafamilia, kwa hizo manyumba tunazoenda kuingia, tunatarajia kutembea na Mungu. Tuone Mungu ukuu wake ukitendeka mahala pale, watu wakiokoka, watu wakipona, watu wakimjua Yesu Kristo.
Furaha yake mpendwa huyu ni kuona watu wakimtambua Yesu Kristo, na anasema vile vile kama yeye alivyo kijana, hiyo ndio kazi ambayo ameitwa.
Just here in one of the houses and trying to share the love of the Lord to some group of people here. And we know that the Lord will touch people. I don't know how God is ministering to them, but there's a group here that is already working, and we believe the Lord.
Now you see, you see, I'm a man, eh?
Must we jump over?
I can even jump na juu ama chini.
Ah, yeah. No, please.
No, do this, eh? Can you pass?
Now, what about the lady?
No, you do this, eh?
Okay.
Just pass. I will step here. Then you pass. Pass carefully, carefully, carefully.
Thank you.
Okay, okay?
Indeed, you're a gentleman.
Yes, it's okay.
Yeah.
Bwana asifiwe. God has protected you indeed. You don't know what was on your way, but Jehovah, the Bible tells me he watches. Bwana asifiwe. This is the Lord I'm proclaiming tonight. He watches over us. He protected you when you was there. He guided Kuna jambo lolote linaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba ndio Jericho ukuta ubomoke.
So that Jericho the wall can fall.
Walibidi kuzunguka mara 7 siku 7.
7 times.
Hello.
Amen.
Tell your neighbor mara 7 siku 7.
Mwambie rafiki yako mara 7 siku 7.
Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe sana.
We need to take a step. We need to take a step.
Kuchukua hatua.
In the name of Jesus. Akang'ang'ana.
She struggled.
Akang'ang'ana.
She struggled.
Akacrawl. Akaenda kwa miguu. Akaenda miguu namna hii. Akaenda na miguu namna hii. Praise the name of the Lord. Even if it's to walk, we have to walk. To where Jesus is.
Mahali Yesu
If it is to fly, tutakuwa tutafly huko Yesu. If it is crawling with our knees, we have to go where Christ is. Praise the name of the Lord. Because Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Biblia inatueleza baada ya kung'ang'ana na watu wengi, akaenda hata kugusa Yesu, aligusa vazi lake, akagusa vazi lake. Na the Bible says hiyo bleeding ikaacha instantly.
Biblia yasema Hapo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
There by there.
Hapo kwa hapo.
Instantly.
Hallelujah.
Amen.
Patia mwenzako high five, umwambie hapo kwa hapo.
Instantly.
We have come to preach about Jesus. We have come to preach about Jesus. Huyu Yesu, we have tested Jesus. Na tuko na ushuhuda. And we have a testimony. Yeye ni mwema. That is a good God. Yeye ni mkuu. That is a great God. He is a great God.
Baba Musa
Baba Musa njo
Baba Musa njo
Baba Musa njo
Baba Musa njo
Baba Musa njo.
Makofi, makofi, makofi. Oh, Baba Musa njo
Nashukuru kwa vile ulinipenda kwanza. Baba nakupenda, mwenye kunitunza. Nashukuru kwa vile ulinipenda kwanza. Baba nakupenda, wewe wanipenda, wewe ni Mungu wangu, rafiki yangu. Baba nakupenda, wewe wanipenda, wewe ni Mungu wangu, na rafiki yangu. Pale msalabani ulijitoa wewe, ulipigwa vibaya ili niokolewe.
Sijui kama unatamani Yesu siku ya leo akaishi na moyo wako. Sijui kama unatamani kama mwimbaji.
Moja. Upendo wako kwa hapa siku ya leo. Anatamani sana yeye mwenyewe akakuponya, akakupende. Anatamani sana moyo wako siku ya leo. Jamani, unatamani Yesu siku ya leo. Anapenda moyo wako. Anataka moyo wako na anakupenda siku ya leo.